Tuko hapa na viongozi wa chama cha Kabadi na makamu mkuu wa chuo cha St. Joseph. Wamekuja kusaini mkataba. Sisi tu kama mashuhuda, kama wasimamizi wa shughuli za michezo nchini, chama cha mchezo kimeingia mkataba na chuo kikuu cha St. Joseph wa kushirikiana katika mambo kadhaa, na ni katika mambo ambayo ni ya msingi na ni mambo ambayo ni ya tija. Mambo wanayokwenda kushirikiana nayo mtayapata maelezo mazuri zaidi kutoka kwa mwenyekiti, lakini kubwa kuliko ni kwamba wamepata eneo pale la kuweka ofisi yao fully furnished. Kama mnavyofahamu, baraza kila siku tunazungumza na vyama kuhakikisha wana physical address, wenyewe wamepata bahati ya kupata eneo pale. Lakini St. Joseph imekuwa pia imekuwa ikimtoa coach wake, mwalimu ambaye ni wa physical education wa pale St. Joseph, ameshaikuwa kocha wa timu yetu ya taifa, lakini anaendelea pia kucoach. Na St. Joseph ndio chuo ambacho pia kina train mchezo wa kabadi. Kuna wanafunzi wanacheza pale, kuna scholarships wameweza kutoa kwa mtoto ambaye anacheza mchezo wa kabadi, analipa 50% ya ada. Lakini ukiachilia mbali hivyo, pia wameahidi na kwenye mkataba waliosaini ni pamoja na kwamba watakuwa wana provide huduma kwa timu za taifa kukiwa kuna mashindano mbalimbali, kuna baadhi ya huduma za kambi watakuwa wanatoa. Kwa kipekee mimi kama mtendaji wa baraza nimefarijika sana, na ndio maana tumebariki na kuwaruhusu hao watu waendelee na huo mchakato, kwa sababu ni jambo ambalo tunasema wao wamefanikiwa kuitafsiri sera ya maendeleo ya michezo vizuri, ambayo inatamani kuona watu wanacheza kwenye kila nyanja kwanza, kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu, lakini inatamani kuona mchango wa kila mtu kwenye hii tasnia, kwamba wao watu wa kabadi wameweza kujipambanua zaidi, wakaenda kutafuta partnership kwenye ngazi za vyuo vikuu na wameipata. Lakini ninachokiamini ni kwamba chuo hichi kisingeweza kukubali kuingia kwenye mkataba na kabadi kama kabadi wangekuwa hawa demonstrate misingi na mienendo mizuri ambayo kiongozi wa chama anapaswa kuwa nayo. Kwa hiyo niwapongeze sana kabadi kwamba mmeaminika. Yaani kwa maana hiyo ni kwamba mnafanya mambo ambayo mnaweza kuaminika. Lakini pia niwashukuru sana St. Joseph University kwa sababu wameweza kuelewa sera ya maendeleo ya michezo na kuona umuhimu wa kushirikisha vijana katika shughuli za michezo, kwa sababu tunaamini vijana wakicheza watafaulu darasani, kwa sababu wanasema healthy mind develops within healthy body. Lakini pia tunaamini kwamba vijana hawa wakiwa kwenye umri wa vyuo vikuu ndo utaona wengine wanaingia kwenye makundi ambayo sio rasmi, lakini akisoma darasani akachoka, alafu akaenda kuchosha na mwili nje kidogo, hata yale mawazo ya kufanya mambo mengine ambayo tunaamini vijana wanaweza wakapotoka, anaweza asiwe nayo. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawashukuru mara nyingine tena kwa niaba ya serikali, chuo kikuu tunawashukuru sana. Lakini kabadi tunawapa wito kwamba ile trust ambayo mliijenga mwanzoni mpaka mkaaminika, tusione inapotea. Tunatamani kuona mkataba unaenda mbele, na naamini wenzetu wakiona mnafanya vizuri wataongeza na kuimarisha vipengele vingine tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwanza nashukuru kwa uwepo wenu. Mimi ni Abdalla Nyoni, mwenyekiti wa mchezo wa kabadi. Leo hii tuko hapa katika kusaini mkataba au Memorandum of Understanding kati ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph cha Tanzania ambacho kiko kule Mbezi Lugumi na chama chetu cha kabadi. Katika mambo mengi ambayo katika mkataba huu yameainishwa ni pamoja na Chuo Kikuu cha St. Joseph kuweza kusimamia camp, yaani gharama za camp, kambi ya timu ya taifa ambayo itahusisha wachezaji zaidi ya 30 ambao watakuwepo hapa Tanzania, lakini pia wataenda kule Chennai katika vyuo vya DMI ambavyo vinamilikiwa na Chuo Kikuu cha St. Joseph. Na kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu kuna mashindano ya dunia. Kwa hiyo kempu hii itahusisha mashindano ya dunia, lakini si kwamba ndio mwisho wake huu, ni kwamba timu ya taifa ina mashindano ya dunia, lakini ina mashindano pia ya Afrika kwa mwaka huu, na kempu hii pia itafanyika pale katika chuo cha St. Joseph cha Tanzania. Hii ni fursa moja nzuri sana kwa timu yetu ya Tanzania, lakini pia chuo kita provide au kitatoa gharama za kuendesha mafunzo kwa ajili ya mafunzo mbalimbali kwa ajili ya walimu wa michezo wa kabadi, kwa ajili ya wanahabari na wengineo pale katika chuo chao cha St. Joseph. Lakini pia masuala ya bonanza, mashindano mbalimbali katika mkataba huu tumekubaliana kimsingi kwamba tutakuwa tunaomba pale ili mengine yawe yanafanyika katika Chuo Kikuu cha St. Joseph. Na kama mnavyofahamu pia Chuo Kikuu cha St. Joseph kina wanafunzi hata hapa mmoja hapo mnamuona ni rider mzuri sana na tunategemea kwenye timu yetu ya taifa hapo baadaye atashiriki kwenye mashindano ya dunia yanayokuja. Lakini pia katika mkataba huu chuo cha St. Joseph kitanunua mati. Kuna zulia maalum la kuchezea mchezo wa kabadi ambalo linaitwa mati. Kwa wale wanaocheza taekwondo wanajua lile zulia. Kwa hiyo chuo kitanunua kwa ajili ya kukipa Tanzania Kabadi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya mashindano na michezo mingine na kadhalika. Lakini chuo pia kimetoa punguzo la gharama za malipo ya ada kwa wanafunzi ambao watakwenda kusoma chuo cha St. Joseph kupitia wachezaji wa kabadi, kwa maana kwamba watalipa nusu ya gharama zote za kwa kozi husika. Si kwamba kila mtu ataenda, hapana, ila yule ambaye ana meet qualification za udahili wa pale chuoni basi ataandikiwa barua rasmi na Tanzania Kabadi, zitapitia Baraza la Michezo, tutawakabidhi chuo kwa ajili ya kumpa kupata lile punguzo. Lakini kubwa zaidi pia chuo kitaipatia Tanzania Kabadi ofisi maalum ambayo itakuwa imekamilika, ofisi manake full furnished office watatupatia soon as possible kama ambavyo wao na sisi tumeahidiana, na itakuwa ndani ya miji yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ni mambo, lakini katika haya sisi Tanzania Kabadi pia tuna wajibu wa kuwatangaza chuo cha St. Joseph katika media zetu, lakini pia tutakuwa tunavaa logo pia za chuo kikuu cha St. Joseph kwa yale mashindano ambayo yanaruhusu kuwa na logo za kutosha. Lakini pia kama hakuna sponsor mwingineo mkubwa ambayo kwenye yale mashindano ambayo sio, basi sisi tutavaa jezi ambazo watazitoa zitakuwa na logo kubwa ya mbele ya St. Joseph. Lakini wajibu wetu pia ni kutoa taarifa za wanafunzi wote ambao watatakiwa kudahili pale chuo cha St. Joseph kulingana na matokeo yao. Pia tutatangaza branded material wakati wote wa mashindano yetu, ikiwa Bonanza tutaweka hizo branded material yao, banners na kadhalika. Lakini pia tutasaidia katika kukitangaza chuo katika zile kozi za chuo katika kila eneo ambalo tutakuwa tunafanya activities zetu, yani shughuli zetu ndani na nje. Na hii inahusisha na mahusiano yaliyokuwa bora kati ya Tanzania Kabadi na chuo kikuu cha Dar es Salaam St. Joseph. Na sisi tunaahidi kwamba kama alivyosema katibu, ni wajibu wetu kulinda ile trustness ambayo imeanzishwa, na hayo ni mambo ambayo tunawaahidi chuo kikuu cha St. Joseph kupitia management yetu. Katibu wangu yuko hapa Mr. Stanley Mwadime, Vice President yuko pale, lakini mkuu wa itifaki na uenezi wa mchezo wa kabadi Tanzania Mr. Kahema, nadhani wengi mnamfahamu. Kwa hiyo wote tutashirikiana na wengineo pamoja na wachezaji wote kutetea huu mkataba kuwa wenye mafanikio zaidi, ili hapo baadaye haya yaliyojadiliwa hapa yaongezeke na yaongezeke zaidi. Na kama mnavyofahamu, mwaka huu tuna mashindano ya dunia na timu zetu zote mbili, ile wanawake na wanaume, zitashiriki katika mashindano ya dunia. Kwa kupata ufadhili wa timu ya taifa, kulipiwa chakula, malazi na usafiri wa ndani, timu ikiwa kwenye trial match kule India, ni jambo ambalo ni kubwa sana. Wote nadhani mnaweza mkathibitisha hilo kwamba sio jambo dogo, kwa sababu ni gharama kubwa sana ambazo St. Joseph wataingia. Mimi niseme tu kwamba ni washukuru St. Joseph kwa haya yote, na tunawaomba waendelee na zaidi na zaidi, kwa sababu mkataba ni mkataba, lakini kuna mambo mengine madogo madogo yanaweza yakaingia katikati, wasisite kuendelea kutusaidia zaidi. Asante sana kwa kunisikiza. Mashindano ya dunia yanatarajiwa kufanyika nchini India mwaka huu na yatahusisha wachezaji yani 12 kwa wanaume na 12 kwa wanawake. Maanake kutakuwa na kocha Makocha, sio kocha mmoja, tutakuwa na makocha wawili na mmoja wa kocha wetu ni mnamuona hapo yupo Mr. Sami, lakini pia tutamuongezea nguvu katika ubalozi wa India wametuahidi kutuletea kocha mwingine wa kumuongezea nguvu Mr. Sami, lakini pia kutakuwa na mameneja na viongozi wengine. Kwa hiyo jumla ya skulu nzima ambayo itatakiwa kwenda kwenye trial match kule India au kwenye mashindano ni jumla ya watu 32.
Labda mpango wa Kabadi Tanzania sasa kuweza kuhakikisha mnaenda kushindana katika mashindano haya ya dunia na kuitangaza vyema Tanzania, mnajipangaje sasa kama kamati?
Ya, kwa sasa tangu tumerudi kutoka mashindano ya Afrika tulioachia kila vilabu viendelee na programu zao, na tarehe 22 mwezi huu kutakuwa na ligi maalum ambayo itadumu kwa muda wa wiki nzima. Hii itachagua wachezaji wa kike na wa kiume ambao wataunda timu ya taifa kwa kushirikiana sasa na serikali. Baada ya hapo ndipo tutaingia kambi rasmi, na kama mlivyoona kwamba kambi hii itafanyika pale chuo cha St. Joseph. Siwezi nikasema ni lini kwa sababu baada ya uteuzi wa timu ya taifa ni kwamba sasa tutakuwa na serikali. Kama mnafahamu, hii ni timu ya taifa na serikali wataingia maelekezo, watatupa maelekezo sisi kwamba kambi tutaanza lini kulingana na sisi tutavyokuwa tumewaambia na ratiba nzima ya mashindano ya dunia.
Profesa Eliab Zephania Opio, ni Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph nchini Tanzania. Tuko pale Mbezi Luguruni, yeah, na tuna campus nyingine iko kule Bukodovia. Yeah. Nafikiri tumeshapata ufafanuzi wa kina kuhusu articles mbalimbali za huu mkataba wa ushirikiano. Tumepata kwa usahihi zaidi. Labda ningependa tu kusema machache kwamba sisi ni chuo kikuu na huwa tumejikita zaidi katika mambo ya taaluma, lakini ukiacha taaluma huwa tuna program za uwajibikaji kwa jamii, yani corporate social responsibility programs. Ufadhili wetu kwa Tanzania Kabaddi Sports ni sehemu ya programu zetu za uwajibikaji kwa jamii. Kwa hiyo ufadhili wetu sasa ni kwa ajili ya contribution yetu kwa upande huo wa ushirikishaji kwa jamii. Tunazo programu zingine kwa mfano zinazosaidia kutatua matatizo ya upungufu wa walimu na kadhalika. Safari hii tumeamua tujiingize vile vile katika upande wa michezo, kwa sababu nafikiri vile vile ni sehemu muhimu katika society zetu za Tanzania. Napenda vile vile kusema kwamba St. Joseph ni mdau wa mchezo huu wa kabadi. Tayari tuna timu ya kabadi ambayo inashiriki katika mashindano mbalimbali ya kabadi hapa nchini. Yeah. Alafu vile vile napenda kusema kwamba ukitoa na kuwa na timu vile vile tayari tulishawahi kuandaa bonanza moja ya kabadi ambayo ilifanyika mwezi Septemba mwaka jana. Yeah. Na kama wazungumzaji waliotangulia walivyosema, tunaye afisa wa michezo ambaye vile ni mtaalamu wa mambo ya kabadi ambaye sasa hivi ni mmoja kati ya makocha wa timu ya taifa ya kabadi hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi ni wadau wa kabadi na tunapenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Tanzania Kabaddi Association kwa kukubali kushirikiana nasi, na tunaahidi kwamba tutatekeleza sehemu yetu katika huu mkataba wa ushirikiano kwa ukamilifu mkubwa. Asanteni sana. Ya, mkataba huu wa ushirikiano ni tunaanza mwaka mmoja, lakini ni renewable. Maana yake ni kwamba unaweza ukaendelea. Ni endelevu, tunaweza tutauendeleza kila baada ya mwaka.
Kwa sababu mambo huwa yanabadilika. Kwa hiyo tulifikiri kwamba tuwe na mkataba wa mwaka moja moja ili tupate nafasi ya kuingiza vitu vingine kulingana na tunavyoweza kujifunza kadiri mambo yanavyoendelea.
Mko tayari kukaribisha mashirikisho mengine?
Yes, kama nilivyosema, hii ni sehemu ya corporate social responsibility programs, right? Kwa hiyo tuko tayari vile vile kushirikiana na mashirikisho mengine ya michezo.